Thamani ya mchezo wa soka inazidi kupanda siku hadi siku barani Afrika kutokana na mwamko mkubwa wa mchezo huo kwenye nchi mbalimbali. Hali hiyo inaendana sambamba na ukuaji wa ligi mbalimbali barani humo ambako thamani ya ligi zinazidi kupaa mwaka hadi mwaka kutokana na shughuli mbalimbali ikiwemo biashara ya ukuzaji na kununua wachezaji, uwekezaji na makampuni mbalimbali katika soka na shughuli nyingine nyingi. Karibu kupitia Dream Online TV ni kusomea makala hii ambako moja kati ya taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzipokea lakini pia kuendelea kuwa nazo sambamba katika kupokea kile ambacho ni stahiki yako na stahili yako kuweza kuzipata taarifa hizi. Hakikisha una subscribe. Mimi ni Kevin Novati. Hizi hapa ni ligi sita zinazoongoza kwa thamani kubwa barani Afrika kwa mujibu wa ripoti ya mtandao wa Transfer Market, ambako ligi kuu ya soka nchini Misri, Egypt Premier League, imeongoza katika bara la Afrika ikiwa thamani ya euro milioni 149.43, ina jumla ya timu 18 na wachezaji 544. Ligi ya pili inayofuata kwa thamani kubwa Afrika ni ligi ya soka nchini Afrika ya Kusini, Absa Premiership, ambako ina thamani ya euro milioni 147.20 ikiwa na jumla ya timu 16 na idadi ya wachezaji wanaocheza ni 557. Ligi ya tatu na thamani kubwa ya soka nchini barani Afrika ni nchi ya Morocco ambako inaitwa Botola Pro League yenye thamani ya euro za milioni 131, idadi ya timu 16, jumla ya wachezaji 433. Namba 4 inashikiliwa na ligi kuu ya soka ya Tunis. Ligi hiyo inaitwa Pro, yenyewe thamani ya euro milioni 109.80, idadi ya timu 16 pamoja na jumla ya wachezaji 464, huku ligi kuu ya soka nchini Algeria ikishika nafasi ya tano ikiwa na thamani ya euro milioni 88.63, idadi ya timu 16 pamoja na jumla ya wachezaji 446. Ligi kuu ya soka nchini Nigeria inashika nafasi ya sita kuwa na thamani kubwa ambapo euro milioni 12 imewekeza, idadi ya timu ni 25 na wachezaji wanaocheza ya ligi hiyo ni 758. Moja kati ya makala ambayo inatoka barani Afrika kipindi hiki ambako soka linaonekana kukua ni miongoni mwa makala bora kabisa ambako msimu huu ama miaka hii ya hapa karibuni kumekuwa na ukuaji wa soka haswa katika klabu mbalimbali. Hata tukitazama kunako ligi yetu ya Tanzania hapa, klabu ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu iliyoonyesha mafanikio ya wazi ya soka haswa kunako klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2018 2019 baada ya kutinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo, lakini msimu uliofuata mafanikio kidogo yakawa yalilumbishwa, lakini kufanikisha timu kadhaa nne kuelekea kunako mashindano ya kimataifa ikiwemo shirikisho mbili, lakini pia ligi ya klabu bingwa mbili, ambako mpaka sasa wawakilishi wa klabu bingwa wamebaki Young Africans ambako watacheza mchezo wa marejeano dhidi ya Zesco United. Na moja kati ya vitu vikubwa pia ambavyo vimeonyesha ligi imekuwa ni pamoja na uwekezaji ambao umeanza katika klabu ya Simba Sports Club na kuonekana kuigwa na baadhi ya timu mbalimbali ambazo huenda baada ya miaka miwili mitatu tukashuhudia soka lenye ushindani mkubwa kutokana na uwekezaji utakao umewekezwa kwa wakati huo, kutokana pia na watu kufahamu fedha zilizopo kunako soka, lakini rasilimali ya soka na rasilimali watu, maana ya mashabiki ambao wamekuwa wakilipenda soka ulimwenguni, imeendelea kuongezeka hata katika nchi zetu za Afrika, lakini pia hata Tanzania kwa ujumla. Makala hii nimekuletea mahususi sana kwa ajili yako kuweza kuacha maoni yako, lakini pia kuona ni kwa kiasi gani bara la Afrika limeanza kukua na kusogea sasa katika uwekezaji ndani ya soka na mengine mbalimbali. Misri wanaongoza, kwa nini Tanzania tusiingie kunako listi ya nchi bora ndani ya bara la Afrika katika uwekezaji wa soka? Miaka inaruhusu, umri unaruhusu. Timu zetu za Simba na Yanga, Simba na miaka 82, Yanga na miaka 83 tangu kuanzishwa kwake. Kipi kinachoshindikana katika kuwekeza kunako soka? Kila kitu kinawezekana. Acha maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekielewa, ambacho nafikiri ni sahihi kuendana na taarifa hii uliweza kuisikia hapa kupitia Dream Online TV. Niliyekuletea taarifa hii mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu kutazama taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema na tulivu, lakini usisahau kusubscribe.